Kwa miaka ya hivi karibuni, Beyonce si msanii unayeweza kumuona akihojiwa kwenye runinga au akihojiwa kwenye redio. Sehemu pekee unaweza kuona chembe ya maisha yake ni kwenye akaunti yake ya Instagram, japo nako huwa haweki maelezo yoyote. Kwa hiyo bado maisha ya Beyonce yameendelea kuwa fumbo kwa watu wengi. Agosti 29 mwaka 2015, gazeti la New York Times liliandika makala yenye kichwa cha habari Beyonce is seen but not heard. Makala hii iliandika, by the way, haya nayosoma yapo katika kitabu changu kiitwacho Maisha, Mapenzi na Maumivu, Beyonce na Jay-Z. Zile stori zote zinazohusiana na Beyonce na Jay-Z nazisoma kutoka kwenye kitabu changu hiki ambacho kina historia kubwa sana, nimewahi kuielezea mara kadhaa. Sasa makala hiyo ya New York Times ilisema hivi: toleo kubwa la Vogue la mwaka, toleo maarufu la Septemba lenye kurasa 832 limeingia mtaani. Kwenye kava lake yupo nyota ambaye hakuna ubishi ndiye mkubwa zaidi kwa sasa, Beyonce. Lakini ndani ya toleo la Vogue la Septemba, Beyonce hasemi neno hata moja. Picha za jarida hilo zilisindikizwa na maelezo mafupi kuhusu ubora wa ustaa wake yaliyoandikwa na Margot Jefferson, aliyeshinda tuzo za Pulitzer kwenye ukosoaji alipokuwa kwenye The New York Times. Sikuwa na mawasiliano na kambi yake, alisema Jefferson. Hii siyo kawaida kwa Vogue. Makala za cover za miaka 5 zinaonyesha kuwa Beyonce ni nyota pekee aliyekataa kufanyiwa mahojiano. Kwenye cover zake mbili za Vogue za miaka iliyopita 2009 na 2013 alifanya. Kinaweza kikawa si kitu cha kawaida kwa Vogue, ambalo wawakilishi wake wamegoma kusema chochote, lakini sio kitu cha kushangaza tena kwa Beyonce. Katika kipindi katikati ya mwaka 2013 na 2014 anaonekana kuacha kufanya mahojiano ya ana kwa ana. Mtu mmoja wa timu yake alimwambia mwandishi wa habari mwezi Mei kuwa pamoja na kuonekana mara kadhaa, hajawahi kujibu swali la moja kwa moja kwa zaidi ya mwaka mmoja. Pindi Beyonce anapojibu maswali hufanya kwa maandishi au kwa kujirekodi kabla. Kama anavikwepa vyombo vya habari, si kumkwepa yeye. Muziki wake unakwea kwenye chati na utemi wake kwenye vyombo vya habari unaendelea kwa masharti yake. Kwa mtindo wake wa kutoongea kitu, ametokea kwenye majarida na kwa picha za gharama kwenye majarida kama Time Out, CR Fashion Book na T The New York Times Style Magazine. Mwisho kunukuu makala hiyo. Oktoba 6 mwaka 2015, mwandishi wa mtandao wa The Fader, Jia Tolentino, aliandika makala aliyoipa jina Why Beyonce Has Stopped Doing Interviews na kueleza mbinu ya kutoongea na waandishi wa habari ilivyozidi kumfanya Beyonce kuendelea kuwa bidhaa inayotafutwa zaidi sokoni. Sehemu ya makala hiyo ilisema, Beyonce amefikia ile ndoto ya Kimarekani, sio tu upande wa kuwa na fedha nyingi, ingawa anadaiwa kuwa na utajiri wa dola milioni 450. Sio tu kujikusanyia mali, ingawa binti yake ana chumba chake pekee kwenye jengo la Barclays Center chenye gharama ya dola milioni 1 kwa mwaka. Hapana, zaidi ya haya, kuna ndoto moja ya Kimarekani ambayo Beyonce anaipata kwa namna ya pekee, aina ya nguvu ambayo hadi inakwepa kile chenye nguvu zaidi, kinachofupishwa vyema na sentesi kwenye makala katika gazeti la New York Times la Mei 2015. Beyonce, mwakilishi wake alieleza, hajawahi kujibu swali lolote la moja kwa moja kwa zaidi ya mwaka mmoja. Mwakilishi wake alimaanisha maswali kutoka kwa waandishi wa habari bila shaka. Makala ya Times ilikuwa ni kuhusu huduma yake ya kusambaza chakula cha watu wasiotumia nyama au bidhaa za nyama, vegan. Beyonce alisemekana kukwepa simu alizopigiwa kwa mwezi mzima kabla ya hatimaye kujibu kwa email fupi sana akisema, "It is important you know I'm not a vegan." Kwa nyota wa pop na tena wa kike, kwa sio tu kupatikana kwa New York Times, lakini pia kusisitiza kama alivyofanya pindi Amy Wallace alipomwelezea kwenye jarida la GQ mwaka 2013 kuwa ni yeye Beyonce ndiye anayerekodi mahojiano yake na waandishi wa habari. Ni mtoso mkubwa. Wakati ambapo rais wa Marekani anaweza kuongea kwenye podcast na kujibu maswali kupitia Twitter, Beyonce ameacha tu kujibu maswali ya aina yoyote. Ni mwanamke ambaye kila mtu anataka kila kitu toka kwake, lakini bado hana muda wa kujibu swali kutoka kwa mtu yeyote. Hii pia, hata hivyo, ndio tafsiri ya msingi ya Malkia, na jina Queen Bee linaonyesha kuwa na chumvi kidogo kwa Beyonce.
ambaye ni mkubwa na nguli si kwa urithi bali kwa utashi na muundo wake. Huwaamrisha Beyhive wake, mmoja kati ya makundi makubwa ya mashabiki katika muziki. Huvutia utani wa Illuminati ambao hauonekani tena kama utani. Huwakilisha ile nguvu pana ya kimapenzi iliyomfanya Bell Hooks amuite mtumwa na gaidi kwa wakati mmoja. Wakati wanawake weusi Marekani bado hawana nguvu kisiasa na wapo chini kiuchumi katika kiwango ambacho kile kinachofanya upekee uonekane, Beyonce, tajiri mwenye nguvu asiyeyumbishwa, anasherehekewa karibu ulimwenguni kote. Anatazamwa, anayetamaniwa na kupendwa, vinaonesha kubashiri mustakabali mzuri na kuuleta karibu kunakofikiwa. Katika mwongo mmoja ambako asili ya mastaa wa pop imehama sana, Beyonce ameshikilia nafasi yake kwa kutumia kiwango tofauti cha udhibiti. Huamuru njia za uzalishaji. Kulikuwa na uachiaji wa albamu ya kushtukiza, utengenezaji wake bila shaka ukihitaji msitu wa makubaliano ya kutosema kitu NDAs. Husimamia picha zake papo hapo, huweka picha Instagram mara kwa mara, lakini amewahi kuandika kwenye Twitter mara chache sana tangu ajiunge na mtandao huo. Atakataa kufanya mahojiano hata kwa ajili ya habari zake mwenyewe za cover za majarida kama alivyofanya kwenye jarida la T. Alikuwepo kwenye jarida la Vogue mwaka 2015 toleo la Septemba, lakini hakusema chochote. Badala yake, habari iliyoambatanishwa ilifurikwa na sifa kutoka kwa watu walioshirikiana naye na marafiki. Hubadilisha kile kinachosemwa kumhusu, ingawa bado wananong'ona kuwa alidanganya ujauzito wa Blue. Alizizima tetesi kuwa na ujauzito wa pili kwa picha moja isiyokuwa na maelezo aliyeweka kwenye website yake ya Tumblr, anayeonekana akiwa amekaa kwenye mapaja ya Jay-Z huku akiwa na glasi ya mvinyo mwekundu wa kinywa. Na kwa kuachia makala yake mwaka 2013 Life is But a Dream ya HBO, aliweka bayana kuwa habari yake si ya mazungumzo bali ya mtu mmoja akiongea. Beyonce kwanza ametumia muda mwingi mara tatu zaidi kwenye biashara muziki kuliko miaka 8 ambayo Mungu alimpa kuwa tayari. Na pindi miaka hiyo 8 ilipokuwa tayari, walikuwepo tayari. Baba yake alimfanya asubuhi akimbie maili 1 wakati akiimba kujenga ustahimilivu. Akiwa na miaka 33, ni mwimbaji na mchezaji zaidi ya mwingine yeyote anayefanya kazi akiwa na kipaji chake kikubwa na halisi kinachoendelea kunolewa na ukweli kuwa ni mweledi na mpenda ukamilifu, kiasi ambacho hutazama video za tamasha kila baada ya kutumbuiza kama mwanariadha akipitia kanda yake. Alisema kwenye makala GQ kuwa hujikosoa mwenyewe, nguo zake, nywele zake, wachezaji wake na mpiga picha wake kwenye chumba chake cha hoteli, na kwamba asubuhi baada ya show kila mmoja hupata notes zake. Udhibiti ambao Beyonce anatumia kwenye muonekano na hadithi zake unajiendeleza wenyewe. Amepanga mwenyewe muonekano wake, uwezo na utumbuizaji, ili hata nyufa kubwa inayoweza kutokea itaonekana kama kitu kidogo sana. Amerekebisha matarajio ya vyombo vya habari na kila mtu anajua kuwa Queen Bey ataenda kufanya mambo yake. Madhara yake ni umaridhawa unaozidi kuongeza umalikia wake. Wakati akiendelea kuwa nguli, anapata nguvu inayoongezeka kukuza udhibiti wake. Tukio ambalo lilidhihirisha uwezo mkubwa wa Beyonce katika kulinda hadhi yake lilikuwa ni ugomvi kwenye lifti. Ile video iliyomuonesha dada yake akimrushia makonde mume wake maarufu, wakati Beyonce akiwa amesimama kimya kwenye kona. Kama alikuwa kwenye mshtuko au akiigiza, hakukuwa na ufa wowote kwenye hadhi yake. Na hata baada ya familia hiyo kutoka kwenye lifti, tabasamu la Beyonce lilikuwa pale pale kama lilivyo siku zote mbele za umma. Mtu yeyote aliyetarajia jibu tofauti toka kwa Beyonce baada ya tukio hilo, kitu cha uhakika, lakini kwa njia mbaya tena, asingepata chochote. Hatimaye familia yake ilitoa maelezo ya sentensi 3 tu. Kisha miezi kadhaa baadaye, Beyonce alilitaja tukio hilo kwenye remix ya wimbo Flawless akiwa na Nicki Minaj, akisema, "Of course, sometimes shit go down when it's $1 billion on an elevator," akimaanisha kwamba wakati mwingine vitu hutokea pale ambapo kunakuwa kuna billion dollar kwenye elevator, akimaanisha utajiri wake na Jay-Z kwa ujumla ni zaidi ya dola bilioni 1. Tetesi kuhusu tukio hilo ziliendelea kusambaa, mchepuko, talaka, lakini tetesi huendelea kuwepo kuhusu Beyonce na tabia yake ya kutoongea huzipoteza. Leo hii Hakuna anayeongea kuhusu lifti tena. Miongoni mwa njia zote ambazo udhibiti wa Beyonce hufanya kazi, hii ndio yenyewe. Unapokataa kujibu maswali ya moja kwa moja, huwezi kudanganya. Hutohitaji kamwe kufanya hivyo. Na ndio maana hadi sasa kwa miaka mingi sana huwezi kumwona Beyonce akihojiwa kwenye TV, akihojiwa kwenye radio, akihojiwa na jarida na vitu kama hivyo. Amekuwa akitaka kuongea kitu, basi ataandika Instagram, atarekodi video au atatengeneza documentary. Ama kama ni kitu kikubwa, basi ataongea kwenye wimbo wake. Lakini face to face interviews kama alizokuwa anazifanya zamani, hawezi kumpata tena Beyonce. Never.